Msanii Tundaman ameamua kutoa ya moyoni kwa viongozi wa Simba. Amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo ameposti picha ikimwonyesha afisa habari wa Simba Ahmed Ally na mwenyekiti wa klabu hiyo ya Simba Mo Dewji. Ameposti hiyo picha na kwenye caption sasa chini ameamua na kuandika kwamba jamani, kabla ya usajili safisheni kwanza uongozi mbovu, watakuja wachezaji wazuri wakae benchi. Mashabiki wa Simba tusipelekwe hivyo, tunawatoa hata kwa nguvu. Maandamano ya amani nitaanzisha, ngoja nikachukue kibali. Na hayo ni maneno ya msanii Tundaman, ameamua kuachana viongozi wa Simba baada ya klabu hiyo kufanya vibaya, na ikumbuke kwamba Tundaman ni mmoja kati ya waandamizi na wasanii wa kizazi kipya wa muziki mwenye ushabiki mkubwa sana wa Simba, na ukianza kufuatilia kazi nyingi sana ametoa ya kuisifia Simba, nyimbo zake ni nyingi sana ambazo zinaonyesha kwamba wazi wazi yeye ni shabiki kindakindaki na shabiki lialia wa Simba, na ameamua kuachana kwamba viongozi wanazingua na kwamba klabu ya Simba isafishe viongozi wabovu, kwamba kuna wachezaji wazuri watakuja wakae benchi na hawatapata nafasi, hivyo tatizo lipo kwa viongozi. Na ikumbuke kwamba Simba mara nne mfululizo hajachukua kombe na imekuwa na mwendelezo mbaya sana, so mashabiki wamekuja juu na Tundaman ameamua aandike hivyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa maoni ya watu na mashabiki wa Simba yamekuwa ni mengi sana na wengi sana wamemsapoti msanii Tundaman. Moja kati ya comment inasema hata tusajili nani hatuwezi kuwa mabingwa wa taifa hili wala kumfunga Yanga hadi uongozi ujiuzulu. Moja kati ya watu ambao wanamsapoti Tundaman kwamba uongozi ujiuzulu, na mwingine akasema kwamba nenda mkuu anamsapoti Tundaman kwamba aende akachukue kibali cha kuanzisha maandamano ya amani ya kuwatoa viongozi. Na mmoja kati ya wanachama wa Simba naye amecomment na kusema naunga mkono hata tajiri amlete Yesu na wanafunzi wake 12 anda uongozi wa work done is equal to zero. Tatizo ni uongozi, sio players. Na ukitaka kujua tatizo ni uongozi, ona walivyo na roho ngumu. Daily tunaimba after kukosa ubingwa kwa misimu minne kuwa hatuwataki, lakini wanajifanya kujizima data kozi wako kimaslahi binafsi, sio mafanikio ya klabu. Kama saizi yako kwenye wizi na pesa za tajiri 10% za usajili. Du, nasema no reform no fans next season full stop. Na hizo ni moja kati ya komenti za mashabiki wakiunga mkono hoja ya Tundaman baada ya kusema uongozi wa Simba Sport Club utolewe. Sasa huo ni mtazamo wa Tundaman. Tunakuja kwako wewe mwana Simba, mwana Lunyasi, wewe una maoni gani? Tukutane kwenye comment hapo chini, na hivi ni vitu ambavyo tunavitoa hapa Tubone Media. Kama bado hujasubscribe, hakikisha umesubscribe channel yetu ili usipitwe na vitu vyetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.